Akarudia tena, usiogope, msiogope. Amen. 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 Kwa hiyo nimekuwa nikijiuliza maswali, kwa nini Mungu ameniambia nisiogope? Mara kwanza alisema msiogope. Nikalitazama kanisa nikasema, mbona tuko vizuri? Nikatazama na mimi nikasema, mbona niko vizuri? Akarudia tena, usiogope, msiogope. Ndio maana nimeacha Biblia kwa sababu nilichokiandaa sicho ambacho nilikuwa nifundishe. Kwa somo la leo ni usiogope. Usiogope. Bado mic haijakaa vizuri, sijui ni shida. Usiogope. Amen. Nitatumia muda mfupi sana, lakini na hakika kuna kitu Mungu atafanya kwako. Kwa nini Mungu anaanza na kuniambia tusiogope? Nini ambacho Mungu amekiona kwetu ambacho kinamfanya aanze na kulipa ujumbe mzuri namna hii kwamba usiogope? Kwa sababu nitegemea tulianza na kucheki msingi wako kama unaweza kustahimili wakati wa dhoruba. Tumejifunza kwa sehemu na tukaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo kama kanisa tunapaswa kila mmoja kujitazama na kujitathmini kwamba jinsi ambavyo amejenga msingi wake katika imani, hiyo hali ambayo amejikita nayo kwenye kumtafuta Mungu, je, inamtosha kustahimili wakati anapokuwa kwenye dhoruba? Na tukapita huko tukaangalia, tukagundua kwamba kumbe anayeruhusu majaribu yaje kwetu ni nani? Anayeruhusu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na kwa nini anayeruhusu? Ni kwa sababu anataka kutupeleka hatua nyingine. Lakini nani ambaye anakuwa mshtaki wetu? Tukaona kwamba wa kwanza ambaye anakuwa mshtaki wetu ni nani? Ni Shetani. Kwa Shetani akitazama anapata sababu ya kupeleka taarifa kwa Mungu kwamba mbona fulani anakupenda, lakini sio kwamba anakupenda tu, ni kwa sababu umemtendea hiki na hiki na hiki. Je, tutakavyoondoa hivi vitu ataendelea kukupenda? Amen. Kwa Mungu anaruhusu kwamba hebu jaribu, mimi najua unanipenda. Mimi kama Mungu najua unanipenda na hanipendi kwa sababu ya chochote. Hebu jaribu kugusa hicho ambacho kwa sababu nafikiri ni sababu ya kunipenda. Kwa Mungu anaruhusu. Wewe na uhakika kwamba kama Mungu hajatoa ruhusa ya mjaribu kukujia, hawezi kukujia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alifanyaje? Hajaruhusu. Kwa hiyo tulipita huko tukaona, na mwisho wa siku tukagundua kwamba manufacturer, kiwanda cha kuzalisha majaribu nani? Ni mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ya tamaa zangu mwenyewe. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja wiki iliyopita. Mbona kila mtu mwingine? Kwa sababu gani? Ya tamaa zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ili nisiruhusu majaribu kuja kwangu, maanake niwe na uwezo wa kuzuia nini? Tamaa zangu mimi mwenyewe. Kwa sababu kuna yale majaribu ambayo yanaletwa na tamaa zangu mwenyewe ambayo yanamfanya adui apate nafasi ya kunishambulia, lakini pia kuna yale ambayo ni Mungu anayaruhusu pia, lengo ni kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na nikakuta kwamba hakuna hatua yoyote nzuri mbele yako ambayo utaipiga kirahisi bila kushinda mtihani fulani ambao tunaita nini? Ni majaribu. Kwa ili uende hatua fulani ya kuinuliwa, lazima kwanza Mungu aruhusu ujaribiwe hapo kwenye level ulionayo. Hapo umetosha, hapo umekaa vizuri, hapo umeimarika, nikupa hatua nyingine ya pili utaweza kusogea. Kwa hiyo ukishindwa kutoka kwenye jaribu, maana yake umeshindwa kwenda kwenye hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumegundua kwamba tunaweza tukakesha kuomba Mungu tuinue, Mungu tuinue for years, kwa miaka, si ndio? Tukafunga na kuomba Baba tuinue, tuinue, tuinue. Tukaomba na sababu za kutosha kwa nini tuinue. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mwanao, mimi nakupenda. Tazama mimi sio kama wale. Mimi naamua kuchagua wewe, ningeweza kuishi maisha yangu. Angalia kwa familia nzima, mimi peke yangu ndo nimekufuata, mimi ndo nimekuamini, hata familia imenitenga. Mimi tu ndo nakuamini wewe. Leo usiponibariki watanicheka, watanitazamaje mimi? Mungu nakuomba uniinue. Mungu anaelewa kwamba ana haki kuinua, lakini je, wakati wa dhoruba unastahimili? Amen. Amen. Kwa wakati wa dhoruba ndio wakati pekee ambao unaonyesha misuli yako ya nini? Ya imani. Uwe na uhakika kama misuli yako ya imani haiko imara, wakati wa dhoruba utajikuta unapukutika kama mtu pekee ambaye hajawahi kujua kuhusu Mungu. Kwa sababu nguvu ya mtu iko kwenye kile anachokiamini. Amen. Amen. Mfano mzuri, mtoto mdogo anapokuwa huko nje anacheza, Akichokozwa tu anakimbia kwa nani? Kwa nini asiende kwa jirani? Nguvu yake iko kwenye nini? Anachokiamini. Na shetani aliye na akili hapigi huku nje, hapigi mwili, hana habari na mwili. Kwa sababu anajua mwili ni rahisi kuutibia, kakaa sawa. Shetani akifanya anapiga wapi? Akilini. Akikupiga huku wewe na uhakika, hata kama utoe moyo kiasi gani, kama huku umepigwa na haukutaka kubadilika, utajiona vile vile tu. Ndio maana mtu mwingine unamwombea, unamwambia umepona. Amepona lakini bado anatembea kana kwamba bado hajapona. Mpaka utumie nguvu kidogo, tembea kwa ujasiri, ndio anatembea vizuri. Kwa nini? Alikuwa amepigwa huku. Kwa hiyo umemwombea mwilini, tayari anataka yeye aone labda atetemeke hivi ndio ajue tayari. Ukimwambia umepona ondoka, imani yake ipo bado, mguu haujakaa vizuri. Lakini baada ya kutumia nguvu, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, unashangaa anaanza kutembea vizuri. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Nitakumbuka mfano mtu mmoja ambaye tulimwombea mguu, tukamwambia tembea, akawa anatembea kwa kuogopa ogopa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Baadaye alipotoka hapa akasema, pale maumivu sikuyasikia, ila hebu ngoja niende nikabebe nini zege nione kama mguu umepona. Alibeba hajabeba? Alibeba. Aliumwa tena? Si alipona? Nini kilimfanya hapa atembee kwa kusita sita kidogo? Alikuwa amepigwa wapi? Kwamba bado naumwa. Amen. Amen. Sasa hivi naweza nikafundisha kwa habari ya mafanikio vizuri sana. Utajiri mkubwa ambao Mungu amewekeza ndani yako, na ukakufunulia maandiko ukagundua kwamba Mungu amewekeza utajiri wa kutosha, lakini bado utalalamika, mbona sina hela? Kwa nini? Akili ndio inakwambia una hela. Umegundua kwamba mwendo wa mtu mwenye hela na mtu ambaye ana hela ni tofauti. Fuatilie. Angalia mtu akiwa na hela anatembea mjini na sio akiwa na hela. Utagundua hata kama ukiamua kufuatilia vizuri. Mtu ambaye ana hela anatembea kwa wasiwasi wasiwasi, hajiamini. Hata ukimuita, anashtuka shtuka. Lakini kama ana pesa ukimuita anageuka kistaarabu. Naam. Kwa nini? Anajua kwamba kama kuna tatizo lolote nitaclear. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa shetani naye alivyo, anajua kabisa kwamba kwa jinsi ninavyomtazama fulani, akili yake jinsi ilivyo, nikimpiga kwenye akili yake, hana akili nyingine ya kumsaidia kutoka kwenye jaribu. Atabaki pale pale kwenye jaribu. Kwa nini? Kwa sababu akili yake anaijua, akili yake anaijua vizuri sana. Hivi unajua mimi naweza nikacheza na akili ya mtu yoyote hapo kwa sababu tayari nimeshawafahamu vizuri. Najua ili wazo nikipelekea ndani itanipinga. Ila hili wazo hili nikimpelekea lao, ile itanipitisha. Si ndio? Kwa sababu ya ukubwa wa level za nini? Za akili tofauti. Utashangaa ndani ya kanisa linaweza likatokea jambo hapa la kutuhusu sisi sote, lakini mwingine akaumia kuzidi mwingine, au mwingine akawa anatia moyo wengine, wakati na yeye yuko kwenye ndani ya jaribu hilo hilo au ndani ya vita hiyo hiyo. Shida ni nini? Sio kama naongea na watu wenye akili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Piga mahesabu kwenye familia. Jukumu la kuilisha familia ni la baba na mama, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwamba baba atatafuta, ataleta, mama atapika, watoto watakula. Si ndio? Sasa ikitokea baba hana, wa kwanza kuathirika ni nani? Ni mama. Alafu anayegeuka kuwatia moyo wengine ni nani? Fikiria vizuri. Mwenye jukumu la kutafuta ni nani? Ni baba, si ndio? Baba akikosa anakuja anamwambia mama, nimekosa. Anayeumia wa kwanza sana kuliko wote ni nani? Ni mama. Anayegeuka kuwatia moyo wengine ni nani? Ni baba. Kwa nini? Baba ndo amekosa, alafu baba huyo huyo ndo anatia moyo wengine. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anajua kabisa kwamba watoto wangu hawa kinachowatesa sio kwamba hawana upako. Watoto wangu hawa kinachowatesa sio kwamba hawalijui neno, wanalijua. Ahadi za kwangu wanazijua, ila kinachowatesa ni kufahamu kunihusu mimi. Kufahamu kunihusu mimi. Akili zao zinanijua tu kama Mungu Baba muweza wa yote. Lakini ukiwaambia ni mimi Mungu Baba muweza wa yote, hebu nipeleke kwenye matendo sasa nikakuwezea hayo yote, hapo ndo kashiri ilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu nataka niseme hapo baadaye, lakini angalia tulikotoka kwanza. Kwa hiyo nikapiga picha haraka haraka nikiwa hapa kanisani. Kwa nini Mungu ametufundisha kwa habari ya majaribu na kucheki msingi wetu tumeujengaje? Msingi wa kila mmoja, kuna msingi wa kanisa na msingi wa kila mmoja. Msingi wako umeujenga kwenye nini? Kuna mwingine msingi wake ameujenga kwenye biashara yake. Kwa hiyo anaishi na anaweza kaahidi chochote kwa sababu anaangalia biashara yangu itanipa fedha ya kufanya haya ninayoahidi. Si ndio? Si ndio? Mimi nampenda Mungu sana.
Ila ni kwa sababu ana uhakika wa kupata pesa ya kula jioni. Atakuja hapa atasifu na shangwe zote, atafurahi kwa sababu akipiga picha anajua kwenye simu yake ana akiba. Amen. Amen. Mtu mwenye ujasiri wa kusema nampenda Mungu ni yule ambaye akili yake hajawekeza kwenye chochote alichonacho, bali akili yake amewekeza kwake yeye mwenyewe, na wakati wote anamtazama Mungu, hatazami chochote alichonacho. Na huyu ndiye ambaye Mungu anamtazama. Mtu pekee ambaye Mungu anasema huyu ananipenda ni yule ambaye akili yake chochote alichonacho yeye hakitegemei kama ndio kila kitu kwake. Msaada wake pekee ni nani? Ni Mungu. Ndio maana mtu mmoja akaimba akasema wewe ni yote katika yote. Amen. Kwa maana kwamba nitakapokosa niko navyo bado wewe utabaki kuwa Mungu. Si ndivyo? Si ndivyo? Mipango yangu itakavyoenda ndivyo sivyo, bado utabaki kuwa nani? Mungu. Kwa hiyo kukupenda kwangu wewe Mungu hakutegemeani na chochote nilicho nacho, bali kukupenda kwako wewe ni chaguo langu, nimekubali kukupenda na nitakuamini wewe katika wakati wowote ule, hata wakati ambao uso wako hautakuwa pamoja na mimi, bado mimi naamini wewe uko na mimi.
Amen.
Hivi na bado kuna muda ambao Mungu anaamua kuacha makusudi kabisa. Unamuomba vizuri na hujafanya dhambi, lakini anakaa kimya. Kuna kipindi cha ukame, unakifahamu? Na kipindi cha ukame waombaji.
Amen.
Ha?
Amen.
Si ndio? Wanamuita Mungu kwenye jambo fulani kimya. Wanatumia mpaka na maandiko, unasoma maandiko, Mungu ulisema hautaniacha wala kunipungukia. Mbona unaona umeniacha kimya? Anatokea mtu ambaye ulikuwa unamwamini anakuja na kutia moyo, mtu wa Mungu utavuka hapa. Usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe, utavuka. Jipe moyo, jipe moyo. Kama Mungu alikuwa ananitia mimi moyo kipindi kile nikavuka, nawe utavuka. Mbele yako anasema sawa, mtu wa Mungu. Ukitoka tu anaanza, baba mbona umeniacha? Ni kipindi kigumu sana. Amen.
Amen.
Sasa hicho ndio kipindi ambacho kanisa linapitia kwa sasa. Japokuwa ninyi hamuoni, mara nyingi wanaambiaga vitu vingi sana ambavyo nilikuwa naambia. Hakuwa hamsemaji chochote, yani ni kama hivi anachosema ni kweli. Ila kikitokea baba alisema. Si ndivyo? Si ndivyo? Sasa nawaambia tena hiki na ambacho najua hamtaamini wengi. Lakini hivi ndivyo ninavyowaambia na hivi ndivyo ilivyo. Kama unakumbuka nabii ambao nilitoa nikiwa Arusha kwa habari ya moto, kumbuka? Si ndio? Si ndio? Kwa asilimia 50 tayari imetimia. Si ndio? Sasa kama mnafikiri ni mwisho, bado tunaendelea na hilo jaribu. Tunapita nalo bado. Na lazima tulishinde kwa namna yoyote ile kama kanisa. Na vile ilivyo mbaya, anaanza kupiga wale wale ambao anajua hawa ndio ambao watatumika kuwatia moyo wengine. Wanapiga kwa hao hao. Unajua ni nini? Mkose nguzo. Si ndio? Hivyo assume au chukulia, mimi nikiwa niko hapa ikitokea jambo nakuwa na uhakika mzee yupo atalisolve, si ndio? Nikiwa sipo na mtazama labda dada, Pastor Eli, si Pastor Daudi. Na wenyewe wakiwa kwenye hilo jambo wamepigwa. Kwa nini tunastahimili hapa tena? Ndio maana Mungu alitufundisha ucheki nini? Msingi wako. Umeelewa sasa? Alitufundisha angalia msingi wako umejenga kwenye kitu gani?
Amen.
Kwa sababu msingi ndio ambao utaashiria uimara wako kwa Mungu. Na msingi haujengwi kwa kuja kanisani mara kwa mara au mara zote. Msingi haujengwi kwa kulisikiliza tu hivi. Msingi unajengwa kwa nini? Kwa kusikiliza neno la Mungu, kuliweka kwenye matendo, ukafanya vitu na vikaonekana.
Amen.
Nilikwambia juzi kwamba mtu ambaye amewahi kulala na njaa, ukimpelekea jaribu la kulala na njaa, atakucheka kwa sababu alishalala na njaa, kwake sio jaribu tena. Ilikuwa jaribu kipindi hicho, si ndio? Si ndio? Sasa hivi kwake sio jaribu, jambo la kawaida. Kuna mwingine ukimwambia kwa habari ya ugonjwa alishalazwa, alishaingia mpaka ICU akatoka. Kwa hiyo ukimwambia unaumwa na unaumwa jambo la kawaida ambalo anajua hili sio jaribu, atakushangaa. Kwa nini? Ukubwa wa msingi wake umemjenga imara sana kiasi kwamba anajua malaria, vitu vingine vidogo vidogo hivi havinifanyi mimi nishindwe kuendana na safari. Amen.
Amen.
Amen. Mtu mmoja alisema kama unadaiwa kodi ya nyumba, si ndio? Kama unadaiwa kodi ya nyumba, labda tuseme ya miezi mitatu, 120,000, alafu umebaki na 20,000 mfukoni, usinyime watoto chakula eti kwa sababu unataka kukusanya pesa ulipe nini? Kodi. Alisemaje? Alisema wape watu chakula wale, kwa sababu usipowapa bado hautalipa. Sasa kwa nini unasababisha matatizo mawili? Hujalipa kodi ya nyumba, watoto wanalala na njaa. Bora libaki moja, watoto wale washibe, udaiwe kodi ya nyumba na nani? Na baba mwenye nyumba.
Alikuwa na maana kubwa sana. Kama nani ulimuelewa siku hiyo? Nadhani unakumbuka vizuri. Alisema hivi, kuna watu wengi wanakosa furaha ya maisha kwa sababu ya hali ambazo wanapitia leo. Na ukiangalia wao wenyewe ndio wanajikosesha furaha, wala sio hali. Kwa sababu jinsi ambavyo wanatazama hizo hali. Hapo ni pagumu kidogo, ngoja nifafanue. Kuna mtu ambaye ameshayakubali maisha yake kwamba naamini katika kuinuliwa, naamini katika kupelekwa katika hatua nyingine, naamini, sina wasiwasi. Lakini kwa sasa hii hatua nilionayo naikubali kwamba napita hapa, ila siko hapa, sio hapa nitakapoishi, naenda kule, ila kusema wapi? Hapa. Kwa hiyo nitaendelea kubaki hapa nikiwa nategemea kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hii hali nilionayo kwa sasa haitanisumbua. Nikishindwa kununua shati zuri sitateseka. Nikishindwa kuvaa kiatu kizuri sitateseka. Najua kabisa kwamba hapa sio kwamba nitadumu, napita. Ila ili niende kule lazima nipite kwanza hapa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama nikishindwa kuvumilia hii hali ndogo ya hapa, nikaanza kulia, manake siku nitakapopelekwa kule sitaweza kukaa vizuri. Na bahati nzuri huwezi kupelekwa kwa sababu si mtihani. Ukishinda sio unaenda hatua nyingine, hujashinda mtihani. Watu wa Mungu tulionao sasa hivi, wengi tulionao ni wazuri kwenye kukiri. Kukiri, mimi nakiri nimebarikiwa, mimi ni mzima, mimi ni mtu wa Mungu, mimi sitateseka katika jina la Yesu. Pesa ni mali yangu, pesa ni sehemu ya maisha yangu, afya njema ni sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Natoka huko nje, nakaa kidogo, maumivu ya kichwa. Anaanza. Yaani jamani, kichwa changu imekuwa ni kichwa changu kila siku lazima niumie. Sijui lini Mungu atatoa kwenye hali hii tena. Huko ndani alisemaje? Mimi ni mzima. Lakini maumivu tu dakika chache ya shetani anasema hivi, okay, wewe umekiri ni mzima. Sasa ili huu uzima uwe wa kwako kabisa, hata nipime nione una uwezo wa kukiri uzima wakati wa udhaifu. Amen. Amen. Kwa sababu nguvu ya mtu nimesema ipo kwenye kile anachokifanyaje? Kiamini. Hasa tuliokoka, nguvu zetu sisi zipo kwenye kile tunacho kiamini. Turudi kwenye somo sasa. Usiogope. Usiogope. Yoshua 1:5 mpaka 8 pale. Tuanzie pale. Nilikuwa tunasomea tu. Joshua 1 kuanzia mstari wa 5 mpaka 8.
Maandiko yanasema, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama.
Yes.
Narudia.
Yes.
Maandiko yanasema, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Mm. Mm.
Kama mlivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Mm. Mm.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Mm.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Mm. Mm. Mm.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Mm. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Ha?
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache.
Ndio. Ndio. Aha. Mpaka 8.
Kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndio. Mm.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na matendo yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Mm. Mm. Okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanzie hapo kidogo, alafu tutaendelea hapo mbeleni. Nimekueleza kwamba kanisa kuna sehemu napita karibia kwa mwezi mzima sasa. Na nikakwambia kuna sehemu tumeruhusu shetani ametupiga mahali. Amen. Ndio maana Mungu amenibadilishia ujumbe sasa hivi hapa. Sasa tuangalie jambo moja hapa. Mungu anampa Joshua kazi. Amen. Anamtuma Joshua kazi kwenda kukamilisha kazi ambayo alianza nani? Musa. Si ndio? Kanisa la kanisa lichangamka. Twende vizuri sawa. Kwa hiyo Mungu anamtuma Joshua kazi ambayo tayari alianzisha nani? Musa. Lakini Musa alishindwa kukamilisha ile safari vizuri kwa sababu zake binafsi. Kwa Mungu anainua mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kupeleka wale watu kwenye nchi ambayo Mungu aliahidi. Lakini Mungu Na noti hofu ilikuwepo, ndio maana mara nyingi sana alikuwa akikimbilia kutafuta majibu, si ndio? Na wakati mwingine alikuwa anaenda kutafuta majibu wakati majibu anayo yeye mwenyewe mkononi, si ndivyo? Maana yake ni kwamba alikosa ufahamu. Kitu ambacho shetani anatumia hicho, tuna neno la Mungu ndio, lakini tunakosa nini? Ufahamu. Sasa jambo la kwanza ambalo linashangaza hapa, kama usome mistari vizuri, anatumia muda mwingi kumjenga Joshua kwenye nini? Kwenye akili au kwenye ufahamu. Anamwambia usiogope, kama nilivyokuwa na kina Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, si ndio? Usiogope, uwe hodari tu. Kwani Mungu hamwambii ukubwa wa vita ambavyo atakutana nayo huko mbele na vile Mungu atampigania. Mungu alichokifanya, anajenga akili ya Joshua kwamba Joshua, anajua kwenye safari yako kuna mambo ambayo utakutana nayo, lakini adui wa kwanza atakayekusababisha upigwe ni nini? Hofu au woga. Amen. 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 Kwa sababu woga unakuletea matokeo ambayo ni yale ambayo umeyatengeneza wewe mwenyewe huku ndani. Na ndio maana ukitembea safari, ukitembea usiku hivi, anataka kukushtua hivi, unashtuka kwa sababu tayari kwenye akili yako ulikuwa hujategemea kama kuna kitu kama hicho kitatokea. Kwa hiyo kitokea ghafla kwa sababu haukuwa unajua, unaogopa. Ila kama ningetangulia mbele yako afu kikajitokeza, uogope. Why? Ulijua. Kwa shetani anachokifanya cha kwanza kabisa, anacheza na akili zetu, anajaza nini? Hofu, mashaka, woga. Si ndio? Mungu anatumia muda mrefu kumwambia Joshua usiogope. Kwa nini asiogope? Kwa sababu kupigwa kwake kunategemeana na kile ambacho yeye anakiamini. Akiamini kwenye nguvu zake mwenyewe na vita inakuja ni kubwa, atapigwa. Kwa lazima Mungu amhakikishie, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo ambavyo nitakuwa na wewe. Cha msingi wewe ni kitu kimoja tu, usiogope. Na Mungu alivyo ajabu, unafahamu kwa mwaka kuna siku ngapi? Kwa mwaka kuna siku ngapi watu wa Mungu? 360 ngapi? 65, sio? Biblia nzima ina usiogope 365. Kwa maana kila asubuhi ukiamka, cha kwanza unatakiwa ujiambie, Dennis usiogope. Haijalishi unakutana na vita gani mbele yako, usiogope. Haijalishi hata fanikiwa kwenye biashara yako, usiogope. Chochote ambacho uko nacho usiogope. Kila siku ukiamka unajitamkia usiogope. Ndio maana zimejazana 665, tafuta. Fear not, usiogope kila siku. Lakini angalia watu wa Mungu, tukiamka asubuhi cha kwanza ukishakaa, sina cha kuacha hapo kwenye familia, watakula nini? Wazo la kwanza la kuja, niende nikakope. Haujajitia nguvu, haujajipa ujasiri, haujajitabiria mazuri wewe mwenyewe, wasiwasi tayari umeingia. Kwa hiyo unaanza siku yako na hofu, unaanza siku yako na mashaka, unaanza siku yako na woga. Umesahau kwamba jambo la kwanza ambalo unatakiwa uamke nalo asubuhi ni nini? Usiogope. Sasa Mungu uwezo wake wote aliokuwa nao, hakuwa na sababu hata ya kujieleza sana kwa Joshua. Alitumia maneno machache sana. Jambo la kwanza alimwambia hivi, kama nilivyokuwa na Musa. Nadhani Joshua alikuwa anafahamu Mungu ambapo ametoka na Musa, mangapi amepitia na Musa, si ndio? Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Usiogope, uwe hodari tu. Manake ije dhoruba, ije vita, lije jambo kubwa kiasi gani, kupigwa kwako wewe kutegemeana kiasi chako cha woga. Kwa hiyo ukiogopa sana utapigwa sana. Ukiogopa kidogo utapigwa kidogo. Usipoogopa kabisa hautapigwa kabisa. Amen. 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 Nani ambaye huwa anajiambia mwenyewe sipaswi kuogopa? Hata hivi jambo gani sipaswi kuogopa? Nani? Wengi wetu hofu imetujaa. Wengi wetu. Kuna mmoja Jumapili iliyopita aliniambia, baba wewe mimi nakushangaa. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia hata ni jambo gani? Yaani sisi tunategemea labda utashtuka, utakuwa na woga, lakini wewe mara, yaani mpaka unajiuliza, yaani mbona analeta jambo kubwa akijua labda ha, nimekuwa hivi. Akaona ah, okay, niko hivi. Anyway, tusonge mbele. Tena wakati mwingine sitaki hata kulisikia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hofu inaweza kufanyaje? Kwa kusikia au kwa kuona. Daudi kuna mtu anakutafuta, yaani ana hasira. Hey, kaja hapa anauliza, Daudi mchungaji wako yeye? Anasema atanitambua. Ameondoka hapa ana hasira kweli kweli. Tayari ulipokuja na furaha unaondoka sivyo. Nani huyo mtu? Nani huyo mtu? Unaweza kuwa na maswali. Nani huyo mtu? Si ndio? Lakini kama ni mtu ambaye unajijua wewe ni nani, unasema okay. Acha tunakutana. Ukiwa unajua kabisa kwamba njia zangu zote ziko vizuri, sijamkosea mtu. Kwa hiyo anayekuja huenda akaja na mawazo yake au haja na mambo ya kuambiwa, atakapokuja tukionana, tutazungumza taisha. Kuna mambo hapa machache ambayo nataka tuyaone hapa kwenye Joshua. Tuchambue moja moja, tuone. Tuanzie hapa 5, anasema hivi, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hii ni ahadi ya kwanza Mungu anampatia Joshua, ambayo Zote za maisha yako. Nani wa kupinga? Yupo. Sasa akija huyo mtu haimaanishi kwamba sentensi ya Mungu imetenguka. Hapana. Anaweza akaja, lakini hata simama ataondoka. Simesema Biblia, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa hiyo anaweza akaja, lakini uhakika wa kubaki hana, lazima aondoke. Kwa nini? Mungu alishasema hapata kuwa na mtu yoyote kusimama mbele yako, sio leo tu, siku zote za maisha yako. Lakini Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema, lakini Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu kumwokoa kila mtu kwenye jaribu lake, si ndio? Si ndio? Hata ruhusu ajaribiwe zaidi ya uwezo wake, si ndivyo? Kwa kumbe jaribu litakuja, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa nini? Hata ruhusu jaribu linipige, hawezi kuruhusu. Kwa cha kufanya mimi ni kubaki tu na msimamo wangu kwamba jaribu limekuja, mimi siwezi kukubali kuanguka, nitang'ang'ania hapa hapa. Nilikwambia kitu kizuri sana juzi kwamba jamani, leo hii una shuhuda ya mapito mengi ambayo umeyapitia siku za nyuma, si ndio? Na ulifika mahali ukasema hivi, hivi Mungu nitatoka kweli hapa? Nitatoka kweli hapa? Lakini ulivuka. Si ndio mtu wa Mungu? Kama ulivuka kwenye yale, uwe na uhakika hata haya mengine ambayo yako mbele wakakuvuka upo. Ni swala la muda tu. Lakini kushinda kwako kunategemea na msingi wako. Kama msingi wako wa mabua ni rahisi kudondoka, si ndio? Kama msingi wako ni wa zege, hauwezi kudondoka. Amen. Tuende pamoja. Jambo la kwanza ambalo Mungu anamwambia Joshua, anamwambiaje? Kwenye 5, hapata kuwa, nataka tuongee pamoja. 1, 2, 3, twende. Hapata kuwa na mtu yoyote. Hizo sauti za watu wa chekechea bado. Soma vizuri kwa sauti. 1, 2, 3, twende.
Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Hilo jambo la kwanza. Ahadi ya pili anamwambiaje? Twende.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Jamani, wengine hamna Biblia. Kina Rosi hamna Biblia. Nataka nisikie sauti mkisoma kwa sauti. Ahadi ya pili anasemaje?
kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Haya. Ahadi ya pili. Kama nilivyokuwa na nani? Na nani?
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Watu wa Mungu naona bado hamjaelewa ukubwa wa kile tunafundisha hapa. Anasema hivi, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Si ndio? Si ndio? Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa lazima ujiulize, alikuwa pamoja na Musa? Usisije kusoma kukaridhika. Mungu amesema alivyokuwa pamoja na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na mimi, nikaishia hapo. Lazima ujiulize kwanza, alikuwa pamoja na Musa? Ili unapokuwa unaomba ujue kwamba okay, Musa alipita na Mungu namna hii. Kwa kama Mungu amesema hata niacha kama ambavyo hakumwacha Musa. Kwa hiyo ukiuliza, Musa alikuwa pamoja na Mungu, ueleze kama kuna kipindi Musa alifika mahali. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Katika mbele yake nini? Bahari. Nyuma nini? Adui anakuja, kulia kushoto, milima, hata kwa kwenda. Akabaki peke yake katikati. Na huko na watu wengi ambao wanatakiwa wafikishe mahali. Amen. Amen. Nini kilitokea kwa Musa? Mungu alimwambiaje? Kwa nini mkononi? Kwa kumbe majibu yetu wenyewe tunayo sisi wenyewe, ila ni akili tu jinsi ya kuweza kuyajua na kuyafahamu. Usitegemee kwamba unakwenda kushauriwa na mtu ukiwa na mawazo, kuna kitu atakupatia kwamba sasa mwanangu, chukua hiki hapo, ukimeza hiki mawazo yameisha, hizo stress zimeisha. Hakuna. Anakupa tu maneno mazuri, usiogope. Mbona utafaulu, mbona utashinda tu. Hebu kafanye 1 2 3. Unarudi ukiwa, si ndio? Nani ambaye ashaye kwenda akiwa na mawazo kwa rafiki yake akashauriwa akarudi ya relax. Akaona mbona maisha yanaendelea tu, mbona siwezi kufa? Nani? You see? Tupo, hata mimi mwenyewe nipo. Kuna mtu anaona kabisa hapa siwezi kutoboa. Uone